Meneja ya kikosi cha Arsenal The Gunners Mikel Arteta amesema kuwa kuna uwezekano wa kuchukua ubingwa wa Premier League baada ya ushindi mkubwa wa 4-1 dhidi ya Aston Villa hapo jana. Katika mchezo huo ambapo Mikel Arteta aliwaonya wapinzani wakuu wanaoshindania ubingwa katika ligi hiyo kuwa ushindi huo unaonyesha wako kwenye njia ya kushinda ubingwa huo kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 21. Arteta na timu yake walitoa tamko kubwa la nia ya kushinda ubingwa huo kwa kuibuka na ushindi mkubwa dhidi ya Villa kwenye uwanja wa Emirates Stadium Jumanne. Ushindi wa Arsenal ulianza pale ambapo kosa la golikipa wa Villa Emiliano Martinez liliwafungulia Arsenal milango ya kuwafunga mabao hayo manne, huku Gabriel Magalhaes akifunga goli la kwanza, Martin Zubimendi akifunga goli la pili, kisha Leandro Trossard na Gabriel Jesus wakifunga mengi zaidi.
Held in by Bukayo Saka. It's trouble Martinez and it's gone in! And Gabriel.
Goli la dakika za nyongeza ambalo lilifungwa kwa upande wa Aston Villa halikubadilisha kitu chochote, ambapo walilipa gharama ya kushindwa kutumia nafasi zao za kwanza baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Villa na Liverpool na sare na Manchester City na Chelsea mapema msimu huu. Arsenal hatimaye wamepata ushindi mkubwa kwenye mbio zao za kushindania ubingwa huo wa msimu huu wa 2025-26. Mikel Arteta alisifu matokeo hayo akisema kwamba Arsenal wana kila sababu ya kufanya kile kinachohitajika ili kushinda ubingwa huo. Alisema kwamba imekuwa mwaka mzuri sana huu wa 2025 kwa mimi binafsi na kizazi hiki ambacho kinashabikia Arsenal. Namna wachezaji, klabu na wafanyakazi wanavyoniwezesha kufurahia kazi yangu kila siku ni jambo zuri sana, Arteta alisema hivyo. 2026 tunajua tunataka nini, tunafanya kazi kwa nguvu kila siku, lakini ninaona tuko kwenye njia sahihi, alisema hivyo Mikel Arteta. Arsenal wako mbele kwa pointi 5 wakiwa na mchezo mmoja mkononi dhidi ya Manchester City, huku Villa wakiwa na pointi 6 nyuma ya vinara hao. Kupata ushindi huo dhidi ya Villa ambao walikuwa ni michezo 11 mfululizo bila kupoteza ilikuwa faraja kwa Arteta baada ya Emiliano Buendia kufunga goli la ushindi dakika za nyongeza kwa Unai Emery mapema Disemba. Arteta anasema ilikuwa ni jioni nzuri, mechi ilikuwa ngumu kama tulivyotegemea kwa sababu ni wapinzani bora. Arteta alisema dakika 10 za kwanza tulikuwa na matatizo kidogo na ilihitaji marekebisho. Baada ya hapo tulirejea mchezoni na tukawa tunatengeneza nafasi, tunapata namna. Tulianza kipindi cha pili ilikuwa ajabu, tulifanya vizuri na tulikuwa bora kwenye kila kitu tunachokifanya, tulitakiwa kuwa makini sana. Ni sifa kwa wachezaji wangu kwa sababu dhidi ya timu ngumu. Baada ya kupata ushindi wa bao moja tu katika michezo mingi sasa, Arsenal wameonyesha uwezo wao mkubwa, wakihitaji mabao ya kukatana shoka kwenye michezo mingine, lakini ubora wao uliowafanya katika mchezo uliopita, mashambulizi walioyafanya tofauti na Arteta kuridhishwa na kile kiwango ambacho wachezaji walikionyesha. Akimsifu beki wa Brazili Gabriel kwenye mechi yake ya kwanza tangu alipojeruhiwa mwezi uliopita wa Novemba, Arteta aliongeza kuwa tuliona leo arudi baada ya wiki 6 na akajitengeneza vyema dhidi ya mshambuliaji bora kama Olie. Alifanya vizuri sana. Arteta na Unai Emery hawakuwa wamepeana mikono mwisho wa mechi, huku kocha wa Villa akidai wenzake wa Uhispania alikuwa bize kusherehekea kushinda. Unai alisema baada ya mechi huwa tunasubiri kumpa mkono mwenzangu, lakini yeye alikuwa na makozi yake na siwezi kumlazimisha. Bila shaka nilikuwepo, lakini hakuna tatizo, nilienda kwenye chumba cha kuvalia, Unai Emery alisema. Arteta alipuuza tukio hilo akisema kuna wakati tunakuwa kwenye hali kama hiyo, kwa hiyo si tatizo kwangu. Emery alibaki akilaumu kosa la Martinez na jeraha la kiungo wa Ubelgiji Amadou Onana ambalo alihisi lilibadilisha mwelekeo wa mechi. Goli la kwanza namna walivyofungwa labda lingetakiwa kuwa faul, lakini hapa Uingereza ni vigumu kwa sababu waamuzi wanaruhusu kugusana na makipa, alisema Unai Emery. Ilibadilisha kila kitu baada ya Onana kujeruhiwa, tulipoteza kila kitu katikati. Arsenal wana uwezo mkubwa waliouonesha, hivyo Ndivyo ulivyo mpira, alimaliza kwa kusema Unai Emery, kocha wa Aston Villa, baada ya kupokea kichapo kizito cha magoli 4-1 kutoka kwa Arsenal the Gunners wakiwa wanawania kutoa taji hilo kwa msimu huu wa 2025-26. Hii ni KASACO Media, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tufollow Instagram, Facebook na Twitter kama KASACO Media. Kwenye YouTube channel yetu subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio na habari mbalimbali za kimichezo na burudani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.